Tunaomba ujitambulishe ni nani?
Jina langu naitwa Godlisten Anderson Chicharito kama kaimu afisa habari wa klabu.
Okay. Sasa nataka kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na tetesi za usajili. Swala la kwanza ambalo nataka kujua ni kuhusu tetesi kuwa Niyonzima anataka kurudi Yanga. Je, ni kweli na je, mpo tayari endapo anataka kurejea?
Nafikiri swala la Niyonzima tayari tulishatolea ufafanuzi na tamko kwamba Niyonzima alikuwa mchezaji wetu, tukakaa tukakubaliana, tukashindana kwenye vitu vidogo na tukamruhusu kwamba mkataba utakapoisha yuko ruhusa kwenda kokote. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika kwenye hicho. Kwa hiyo swala ni hilo kwamba Niyonzima yuko free kwenda kokote anapotaka, lakini Yanga na yeye wameshindana.
Okay, na swali jingine vipi kuhusu Dida? Mshamalizana naye? Inasemekana kwamba anaenda kucheza nje ya nchi na anataka kuhamia Singida United. Inasemekana kwamba anataka kwenda kucheza Singida United. Je, unasemaje kuhusu?
Dida pia tulishatoa tamko. Dida alikuwa mkataba wake unaisha, tukaita tukaongea naye kama klabu, akaomba kwenda kufanya majaribio South Africa, endapo hatafuzu atarudi kucheza Yanga. Ndicho ambacho na status yake imebaki hivyo, hakuna ambacho kimebadilika juu ya Dida kwa mpaka sasa hivi.
Ni klabu gani South Africa alienda kufanya nao majaribio?
Kwetu hakuweka wazi, wanasema ni klabu zaidi ya moja. Kwa hiyo endapo atakuwa amefanikiwa basi itakuja official letter kutoka kwao kuja kwetu, so watahitaji ITC then tutajua ni klabu gani.
Okay, na vipi kuhusu Juma Mahadhi? Ni kweli kwamba anataka kuvunja mkataba?
Kwanza hiyo inakuwa surprise, kwa hiyo ndio mara ya kwanza kusikia habari ya Juma Mahadhi ikisema. Lakini Juma Mahadhi sasa ni mchezaji wa Yanga mwenye mkataba mkubwa sana zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo sijawahi kusikia wala si Yanga hatujawahi kuwa na nia ya kuvunja mkataba. Hata yeye akisikia naona atakuwa surprise kwake. Hamna kitu kama hicho kwenye klabu.
Na vipi kuhusu Deus Kaseke ambaye naye inadaiwa mkataba wake umeisha? Ni kweli na mipango yake ikoje?
Ninachofahamu Deus Kaseke mkataba wake haujaisha na bado yupo kwenye maongezi mazuri tuna klabu na ni mchezaji wa klabu. Kwa hiyo hiyo sijui kama mkataba wake umeisha au amevunja mkataba, hapana. Maana sisi kama sisi hatujawahi kutoa tamko kwamba mchezaji gani tumemwacha na yupi hapa tunaendelea naye.
Na bado lakini hajasaini.
Sasa yuko chini ya kamati ya usajili, lakini ninachojua mimi na Deus Kaseke namuona na mazoezi anaenda, sio kiniambia hajasaini ndio hapo ndipo nashindwa kuelewa.
Na vipi kuhusu mipango ya kuweka kambi nje ya Dar au mipango ipoje kwenye kuweka kambi kujiandaa na msimu mpya wa ligi?
Ndio tupo kwenye maandalizi, kila kitu kikamilika kitatangazwa kwamba wapi tunaweka kambi na wapi tunafanya, lakini tayari tushaanza pre-season.
Sawa, asante sana.
Wow.